Naam, tunaendelea na matangazo yetu wakati huu ambapo Tanzania inaendelea kuimarisha diplomasia ya uchumi, lengo kubwa likiwa ni kuongeza biashara, kuongeza kiwango cha biashara, ma volume of trade kati yake na mataifa mbalimbali, na hata ziara ambayo inaendelea hivi sasa ya Rais wa Tanzania nchini Urusi ikiwa na lengo pamoja na mambo mengine kuongeza urari wa biashara kati ya mataifa hayo mawili. Lakini tunakukumbusha tu kwamba Tanzania imekuwa ikifanya biashara na mataifa mbalimbali na mazao mbalimbali kutoka Tanzania yamekuwa yakifanya vizuri katika mataifa mbalimbali. Hebu tujikumbushe bidhaa ya Tanzania katika soko la kimataifa na wapi hasa tunauza na kwa kiasi gani. Kwa mfano tukimulika takwimu za mwaka ulioisha, lakini pamoja na takwimu hizo tutazungumza hapa na Haji Janabi, yeye ni mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Haji, karibu sana kwenye matangazo yetu. Na wewe unafahamu vizuri zaidi kwa sababu umekuwa ukifuatilia namna ambavyo tunafanya kwenye soko la kimataifa, kwa hiyo utatueleza kwa kina. Lakini kabla ya hapo, hebu tumkumbushe mtazamaji wetu kuhusiana na hizi takwimu. Haya ni mazao makuu ya Tanzania kwenye soko la kimataifa na hapa tunazungumzia mafanikio na masoko ya kilimo nje ya nchi. Uzalishaji kwa mfano wa ufuta tani 300,000 kwa mwaka na masoko makuu ya zao hilo yakiwa ni China akiwa mnunuzi mkubwa, Japan, Uturuki na hao wote wakiwa ni wanunuzi wakubwa barani Asia. China pekee inauingiza tani 900,000, milioni 1.1 duniani, na hiyo ni kwa upande wa zao la ufuta. Lakini parachichi, kama ambavyo inafahamika kama ni dhahabu ya kijani, kwa mwaka ulioisha uzalishaji ulikuwa ni tani 200,000 na zaidi ya tani 200,000, mauzo ya nje yakiwa ni tani 37,000. Kwa hiyo bado tunahitaji pia ku push ili parachichi nyingi zaidi ziweze kupelekwa nje ya nchi. Masoko mapya ya parachichi yamekuwa ni katika mabara ya Ulaya, lakini pia eneo la Mashariki ya Kati. China na wenyewe pia wamekuwa miongoni mwa wanunuaji wakubwa. India, na tunafahamu kwamba India pia waliondoa ushuru katika baadhi ya mazao ikiwemo parachichi na mengine mengi. Lakini tuna wazalishaji kwa mfano mikoa ya Njombe, Mbeya, kuna parachichi pia zinazalishwa baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Tanzania, lakini hasa hizi za Njombe na Mbeya zimekuwa zikipata nafasi ya kuuzwa kwa kiasi kikubwa nje ya nchi. Tutazame pia mazao mengine ya kimkakati, kwa mfano tumbaku na tumbaku, Balkis, tumbaku, kuna mazao kama vile kahawa, lakini pia korosho. Masoko ya tumbaku kwa mfano imekuwa ni Ujerumani, Uholanzi na baadhi ya maeneo barani Asia. Lakini masoko ya kahawa, kahawa yetu tumekuwa tukiuza Japan. Kwa watu ambao wanazalisha kahawa kwa mfano maeneo ya Kilimanjaro, Kagera, wanafahamu kwamba Japan imekuwa ni miongoni pia masoko mazuri sana, Marekani vile vile na baadhi ya nchi za Ulaya. Korosho yenyewe imekuwa ni moja kati ya mazao yanayoongoza kwenye kuingiza pato la kigeni hapa nchini Tanzania kwa upande wa mazao ya kibiashara. India wamekuwa wanunuaji wakubwa pamoja na Vietnam. Sasa mkakati uliopo hivi sasa, Balkis, tunakumbuka kwamba tunatamani sasa kuwa na viwanda vya kubangua korosho ili korosho isiuzwe ghafi, kwa sababu bado asilimia kubwa ya korosho inauzwa ikiwa ghafi. Mlaji mkuu na mnunuzi mkuu pia wa mazao mengine kama vile mbaazi na kunde ni pamoja na India. Kwa hiyo India tunaona inajitokeza mara nyingi, imekuwa ni moja kati ya maeneo ya kimkakati. Na tunafahamu kwamba India peke yake ina watu bilioni 1.4. Kwa hiyo hilo peke yake ni soko kubwa sana. Unazungumzia bara zima la Afrika na zaidi. Idadi ya watu walioko Afrika na idadi ya watu walioko India wanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona masoko kama vile India, China na yenyewe pia na 1.4 billion people ambayo pia na yenyewe inatazama kama masoko makubwa ya kimkakati. Sasa hizi ni fursa ambazo zipo na hivi ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya, lakini hata hivyo tunahitaji kufanya zaidi. Sasa Janabi, hebu tupe tathmini kidogo kwa jinsi ambavyo mmefuatilia kwa haraka haraka. Mnaonaje hali ya biashara ya bidhaa za Tanzania katika soko la nje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na nashukuru zaidi kupata nafasi ya kushauriana, kuwasilisha kidogo kile ambacho tunadhani ni kitu muhimu kwa maslahi ya nchi yetu na maendeleo ya watu wetu. Tathmini inaonyesha kwamba Kama ulivyosema kwamba kwanza kuna potential kubwa ya sisi kuendelea kufanya vema zaidi katika soko la kimataifa kwa kuuza mazao yetu kwa kiwango ambacho tunafikiri ni cha juu zaidi, lakini vile vile kunufaika, maanake kuuza ni hatua moja, lakini kunufaika ni hatua ya pili.
Kabisa.
Na hicho ni kitu kikubwa zaidi ambacho tunakilenga sana. Na sisi kama tunaodili na ushirikiano, maanake kuuza nje hatuuzi foreign peke yake, maanake tunashirikiana na taasisi nyingine za kiuzalishaji kama ulivyozungumza, ni idara za kiuzalishaji ambaye kama ni Wizara ya Kilimo na nyinginezo, na pia kuna wizara ambayo zinadili na masoko mengine hapo katikati, kwa maana Wizara ya Viwanda na Biashara, na kuna watu binafsi na watu wengine. Kwa hiyo kwa ujumla potential ni kubwa na tuna uwezo wa kufanya zaidi na kunufaika zaidi katika soko la kimataifa na ufanikaji.
Kuna katika takwimu ambazo Goodluck amezigusia pale, kuna jambo la limeonekana la kuongeza thamani bidhaa zetu. Kwa mfano kwenye zao la korosho pale, mkakati ambao mnao sasa ni kubanguliwa kabisa hapa nchini. Kwa namna gani sasa mnaangalia bidhaa hizi ambazo tunazipeleka nje, mkizifanyia tathmini kuhakikisha zinaongezwa ubora na thamani hapa ndani ya taifa letu kabla ya kwenda katika mataifa ambayo yamekuwa ni masoko ya bidhaa zetu?
Na kama ambavyo kwa mujibu wa majukumu tunayopeana ni kwamba wako ambao wanasimamia sehemu hiyo ya uzalishaji na uongezaji thamani. Kama nilivyosema, kuna wizara, especially wizara zetu ya kilimo ambayo ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inakuwa na mikakati, na sasa hivi mikakati hiyo ipo kama tunavyosema, ujengaji wa viwanda nyumbani vya kubangua korosho na bidhaa nyingine, kuzichakata, kuziongezea thamani, ili sasa wenzetu sisi wa foreign tufanye kazi kubwa au nzuri zaidi ya kutafuta yale masoko ya nje tukiwa na mazao mazuri zaidi, kwa sababu hao wenzetu watakuwa wameshafanya nyongeza ya thamani, sisi kule tunakwenda kuuza kikiwa kitu kizuri zaidi au kukimarket kikiwa katika hali nzuri zaidi. Lakini kama ni mazao ambayo yanapita kwenye viwanda na biashara vitakuwa vimeongezwa thamani katika nafasi ile, ili foreign huku sasa waweze kutafuta masoko hayo au kushirikiana katika kuuza masoko hayo kwa nafasi ambayo bidhaa zetu zimekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna swala la uvutiaji uwekezaji katika nchi yetu, kuwekeza katika viwanda na kuwekeza katika teknolojia na kuwekeza katika watu, ili hao sasa kwa mchanganyiko wao tupate bidhaa ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo kuna mikakati ya kiserikali kupitia wizara na taasisi nyingine ambazo zinasaidia kufanya vitu hivyo na kuleta kwenye zetu, tukishirikiana na watu wa foreign sasa tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Lakini mkakati upo na unaendelea kufanya vizuri katika masoko yetu ambayo sisi tumeyafuatilia na kuyaona yanafanya vizuri.
Sasa tuendelee kuangalia pia mengine hapa kwenye hali jinsi ilivyo kwenye takwimu zetu hizi. Tutazame sasa masoko makuu sita ya kimataifa ya mazao ya Tanzania. Na hizi ni nchi ambazo ama maeneo ambayo tumeonekana tumeweza kutumia kwa kiasi kikubwa fursa za masoko. Tukianza na India, tumekuwa tukiuza korosho ghafi, tumekuwa tukiuza mbaazi, kunde na choroko. Limekuwa ni soko kubwa la jamii ya mikunde pamoja na korosho. Kwa upande wa China, kama tulivyosema, bilioni 1.4 ya watu kule India, na vivyo hivyo kwa China pia. China na India ni mataifa mawili yanayoongoza kwa idadi ya watu duniani. Na huko China tumekuwa tukiuza ufuta, soya, tumbaku pamoja na parachichi. Na sasa China kwetu sisi wa Tanzania amekuwa mnunuzi wetu mkubwa ama mnunuzi wetu namba moja wa ufuta. Kwa upande wa Japan, kama tulivyogusia pale awali, tunauza sana kahawa, hasa hasa kahawa aina ya Arabica, lakini tunauza ufuta pamoja na chai, na hawa wanapendelea kahawa bora ya Arabica ambayo inazalishwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo huyu amekuwa ni mnunuaji wetu mkubwa wa kahawa. Lakini Falme za Kiarabu, yani UAE, tumekuwa tukiuza mboga mboga na matunda pamoja na viungo, na hii imekuwa ni kitovu kikuu cha kusafirisha horticulture ama mimea jamii ya mboga mboga na matunda. Uholanzi wao tumekuwa tukiuza maua ya biashara, maharagwe, machanga pamoja na parachichi. Imekuwa ni lango kuu la kuingilia ama la kuingiza bidhaa barani Ulaya. Na Ujerumani kule tumekuwa tukiuza zaidi tumbaku, Bidhaa za mkonge na kahawa. Na hawa wanasindika zaidi tumbaku, kahawa pamoja na mkonge. Kwa hiyo haya ni maeneo ya kimkakati ambayo tumeweza kuyatumia mpaka sasa. Na Janabi, haya ni maeneo ambayo tumekuwa tukifanya vizuri, lakini tunafahamu kwamba dunia ina maeneo mengi sana ya kimkakati ambayo tunaweza tukayatumia kama sehemu za kuuza bidhaa zetu. Ukiachana haya maeneo, ni maeneo yapi ambayo mnatazama zaidi kufungua fursa na milango ya kibiashara kwa wazalishaji wa Tanzania?
Ya maeneo mengi. Kwanza ni labda niseme kama ambavyo umezungumzia, kiungo kikuu cha dunia na nchi yetu ni Wizara ya Mambo ya Nje. Na ukitazama vizuri soko ambalo umelielezea hapo kwa kiwango kikubwa linatazama Ulaya na Mashariki ya Kati au Mashariki, si ndio? Lakini ukina masoko mengine makubwa yapo kwetu hapa hapa, soko la Afrika Mashariki hapa katika takwimu naona unaweza ukaziongezea baadaye, lakini ni soko zuri kubwa sana ambalo sisi tunalo na lipo karibu sana. Nchi zetu majirani wote hawa wanakwenda katika nafasi hiyo, na hata bidhaa ambazo wanazinunua ni zile ambazo kusema kweli zinazalishwa na nchi yetu kwa ukubwa sana. Mahindi, tunazungumzia mahindi, tunazungumzia mchele, tunazungumzia viazi ambavyo viko katika soko la Afrika Mashariki. Lakini kuna soko la kusini mwa Afrika, SADC, nchi za SADC hizi zina pia ni soko lingine ambalo tunafanya vizuri, lakini vile vile bado soko hilo halijakamilika. Nafikiri unajua upande wa DRC, upande wa Zambia, upande mwingine kuna soko kubwa sana ambalo lipo na tunaendelea kulitumia. Kwa hiyo haya ni masoko mengine, lakini ukitazama vizuri kuna mkataba sasa hivi wa soko huru la Afrika. Na yenyewe pia tumeongeza masoko mengine ambayo unaweza ukauza bidhaa zetu. Kwa hiyo ukitizama vizuri kama utakavyofahamu kwamba miaka mmoja miwili iliyopita tulizindua sera ya mambo ya nje mpya ambayo ilikuwa ni toleo la mwaka 2024, na lenyewe limezingatia sana diplomasia ya uchumi ambayo ndio kitovu cha shughuli za kidiplomasia duniani. Kwa hiyo kazi kubwa ni kutafuta masoko duniani kote, na hapa tumezungumzia Ulaya, tumezungumzia Asia, tumezungumzia Afrika, tumezungumzia, lakini kuna Amerika ya Kusini ambaye pia na yenyewe pia kuna soko ambalo sisi tunatakiwa tuende au tumekwisha kwenda na kufanya vizuri katika nafasi hiyo, na Scandinavia. Kwa hiyo masoko yako mengi, na sisi kama tuliopewa dhamana ya diplomasia ya uchumi kuiongoza, kwa sababu tuko wengi kama tunavyosema, kuiongoza, tunaendelea kusema hayo masoko mapya na kuongeza uuzaji wetu katika maeneo hayo.
Kuna changamoto ambazo mnazipitia kuwatafutia Watanzania masoko katika mataifa haya?
Changamoto zipo ambazo tunafikiri ni zinaendelea kushughulikiwa. Kama ambavyo umeona msisitizo, nafikiri umejua sasa hivi tunatekeleza vision mpya ambayo ya mwaka 2026 mpaka 50, Vision 2050, na katika msisitizo mkubwa wa kipande hicho ni sekta binafsi ifanye kazi zaidi. Sasa tulifikiri au tunadhani kuna haja ya uimarifu wa sekta binafsi kwa sababu yenyewe ndio injini ya kufanya hizo shughuli zote. Serikali inakuja kusaidia, lakini sekta binafsi ifanye vizuri. Kwa hiyo swala la uchangamkiaji fursa inaweza ikawa ni moja ya changamoto, lakini vile kuelewa kwa upana zaidi taratibu za hayo masoko, kwa sababu zina viwango ambavyo mbalimbali na sheria mbalimbali ambazo zinatawala hayo masoko. Kwa hiyo kuna wakati unaona ni wachache ambao wanafahamu na kuweza kuyatumia vizuri zile zilizopo. Lakini kingine ni uwezo wa kiuzalishaji ambao unakwenda sambamba na mahitaji, kwa sababu kuna baadhi ya wadau wanahitaji volume yao ni kubwa sana, ambayo wakati mwingine tunaweza tukawa hatuwezi kwenda kwa wakati huo. Kwa hiyo mnajikuta mna changamoto. Soko lipo, lakini uwezo wa kufikisha hiyo supply inayotakiwa kwa viwango hivyo wanavyovitaka wao inaweza ikawa ngumu.
Sasa changamoto hapo inakuwa ni nini hasa, Janabi? Ni kwamba tunakuwa hatujazalisha kingi cha kutosha kuuza, ama ni changamoto zinakuwa ni logistics, yani njia za usafirishaji?
Mara nyingi inakuwa ni kiwango cha uzalishaji. Ukiona uwekezaji
Kiwango kwa maana ya quantity, yani ule wingi ama ubora?
Vyote viwili vinaweza vikawa vina changamoto hizo, kwamba wingi wa kiwango, kwa mfano umezungumzia hapo in China. China peke yake ni watumiaji wakubwa sana wa bidhaa mbalimbali. Volume wanayoitaka wakati mwingine sisi kwa uwezo wetu tunakuwa bado hatujaweza kufikia kiwango hicho.
Lakini masoko ya Ulaya yana viwango vya ubora ambavyo wanavihitaji. Wakati mwingine vinakuwa na changamoto ya kuweza kuvifikia, lakini bado jitihada kubwa inafanyika kuweza kufikia viwango vya ubora, lakini vile vile kuongeza kiwango cha uzalishaji ambacho kinahitajika kuweza kukidhi mahitaji katika masoko hayo.
Sasa katika hilo mnafanya nini kuwasaidia wazalishaji kuweza kufikia hayo matakwa yanayohitajika kwenye masoko ya kimataifa?
Kwenye upande wa uzalishaji, kama ambavyo tumesema, ukifuatilia kwenye wizara zile ambazo zina wajibu wa kuongeza uzalishaji, kwa mfano Wizara ya Kilimo, wao wamekuwa na msisitizo mkubwa kuongeza kwanza uwekezaji kwenye baadhi ya maeneo ambayo kama unavyofikiria sekta binafsi imeitishwa sana iweze kuwekeza kwenye uzalishaji mkubwa na wa kiwango cha kutosheleza. Lakini vile vile wenzetu wa TBS waweze kuingiza ubora katika nafasi hiyo, wamesisitiza mkubwa sana. Lakini vile vile ushiriki wa PPP, nafikiri mmeona kuna msisitizo mkubwa sana kwamba bana sekta tuweze kuwekeza katika nafasi hiyo. Kwa hiyo tunategemea uwekezaji kutoka nje ambayo waje wawekeze, lakini vile vile ushirikiano na wadau wetu kwa maana ya wananchi nyumbani na wenyewe wawekeze, lakini ubora uzingatiwe sana katika masuala yote hayo ambayo tunafikiri yanaweza yakatusogeza huko mbele. Kwa hiyo huo ni msisitizo ambao Wizara ya Kilimo wamepewa na taasisi nyingine, lakini hata mikoa. Utaona kuna msisitizo sasa hivi karibu mikoa mingi imepewa malengo ya kuzalisha bidhaa nyingi ili tuweze kuyauza katika masoko hayo. Na hiyo, lakini vile vile matumizi ya mashine. Unajua ukiendelea uzalishaji kwa kiwango fulani inahitaji mashine za kutosha. Kwa hiyo watu waweze wanakopeshwa matrekta, watu wanakopeshwa zana mpya za uzalishaji. Kwa hiyo hizi zote ni katika hicho. Lakini vile vile kuanzisha na viwanda vingine ambavyo vya kuongeza ubora na thamani katika mazao yale ambayo yanazalishwa. Hayo zote ni jitihada za kuweza kukabilia kuongeza ubora, lakini kuongeza kiwango cha uzalishaji ili masoko ya kimataifa yaweze kupata kile kinachokihitaji.
Sahihi.
Sawa sawa. Tukisalia hapo kwenye soko Goodluck, mwenzetu Jamal Hashim tunajua alikuwa akishiriki ibada ya haji kule Maka, Saudi Arabia, na hapo jana alituandalia ripoti ambayo alikuwa akituonyesha kuwa kuna fursa za masoko ya matunda katika eneo ambalo linakusanya mahujaji kutoka mataifa mengi duniani. Tufuatilie ripoti yake.
Ni jangwa lenye ukame mkubwa. Hii ndio nchi ya Saudi Arabia. Hupokea kila mwaka mamilioni ya wageni wa Mwenyezi Mungu kutoka mataifa mbalimbali duniani. Cha kushangaza hapa ni kwamba licha ya mazingira yake ya jangwa, huwezi kukosa matunda ya aina mbalimbali. Tuko sokoni hapa. Hapa ni katika mitaa ya mji wa Makka, Saudi Arabia. Tunaangalia matunda mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yanapatikana, matunda mbalimbali yanayotoka katika mataifa mbalimbali. Hapa kuna tikiti, kuna pera, kuna parachichi, kuna apple, kuna mapiasi, machungwa. Tanzania ni nchi ambayo inaweza ikaleta matunda kwa wingi katika nchi ya Saudi Arabia. Wallahi alhamdulillah. Unaona matunda haya nimekuja sokoni hapa.
Ngoja. Huyu mwenye duka tumeongea naye mawili matatu, anasema kwamba haya matunda hayazalishi Saudi Arabia, yanatoka nje ya Saudi Arabia. Sasa basi itakuwa ni vema zaidi na sisi kama vijana, kama Watanzania, watu wanaotoka sehemu mbalimbali wanawasupply hawa watu matunda. Kwa hiyo na sisi tuchangamkie fursa.
Wallahi alhamdulillah.
Tuache biashara kulalamika, hali ngumu Tanzania nini. Huyu bwana nimeongea naye Mwarabu, japo Kiarabu hatujui vizuri, lakini tumeongea Kiingereza, anasema kuna watu wanamsupply kutoka nchi mbalimbali.
Kuna nyanya hizi
Hazizalishwi hapa, hizi zinatoka nje.
Ukizitazama kwa macho ya kawaida utajua hizi zimetoka Iringa, lakini nyanya hizi zimetoka nchi nyingine. Tunashindwa wapi sisi kuleta kufanya itifaki ya kuhakikisha na sisi tunapata soko hili la kuleta bidhaa kama hizi katika nchi ya Saudi Arabia ambayo inapokea mamilioni ya mahujaji kutoka mataifa mbalimbali wakipenda matunda. Hili ni parachichi, tazama parachichi. Ukitazama kwa kawaida unaweza ukafikiri limetoka Iringa kule, lakini la hasha, halikutoka Iringa, Kilimanjaro kule. Ukitazama kwa macho ya kawaida, shekhe, parachichi ni shekhe.
Sawa, ni kutoka katika makala fupi ambayo Jamal Hashim ametuandalia kutoka kule Maka, Saudi Arabia. Janabi, umeona fursa zilivyo katika mataifa mengi, matunda yote yale, lakini hayajatoka katika nchi yetu.
Kama Tulivyosema, fursa ni nyingi sana duniani na hiyo na tunashukuru ni fursa mojawapo, na hiyo imeenda tu kugusa sehemu ya mazao ambayo kama nchi tunaweza tukazalisha, ambayo ni matunda na mboga mboga. Sasa masoko kama haya yapo na wawakilishi wetu katika haya masoko, katika haya hizo dunia wapo. Kama unavyofahamu wizara yetu ya mambo ya nje inawakilisha nchi yetu katika nchi mbalimbali za kiubalozi, ambao kazi yao kubwa mojawapo ni kutafuta hayo masoko, kuingia mikataba na mambo mengine na mikataba ya hati za mashirikiano. Kwa hiyo fursa hizo zipo, na kama lakini tulivyosema ni kazi yetu sasa kama nchi kuwasaidia au kuhamasisha sekta binafsi, kwa sababu mwisho wa siku tumengependa sekta binafsi ndio ifanye hicho kitu. Kwa hiyo kwa umoja wetu, wenzetu nyinyi kama watangazaji na wengineo, waweze kuisaidia sekta binafsi. Taarifa zipo, masoko yapo, uzalishaji sasa na ubora, kwa sababu kazi pale kubwa ni kwamba unazalisha katika hali ya ubora, lakini kwa gharama tija na yenyewe, kwa sababu pia masoko hayo yana ushindani wa kibei. Sasa mashindano ya kibei maana yake ni lazima uwe na bei ambayo inaweza kukulipa, lakini ambayo unaweza ukauza. Kwa hiyo kuna swala la tija, kuna swala la kiwango cha uzalishaji na masuala ya ubora na mambo mengine. Hayo yote ndio yanatupelekea huko. Lakini hizo bidhaa kama unavyoziona zimesafirishwa zikiwa katika hali ya uasili kidogo, naweza kusema. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima vihifadhiwe vifike katika hali ya uasili. Ikifika kule katika hali ambayo inakosa kidogo uasili wake, kwamba nyanya lakini huku kama ina tundu na nini, inaweza tukajikuta tena hatuwezi kuyapata ya masoko. Kwa hiyo lazima tufahamiane, lazima tuzingatie viwango, ubora na vitu vingine ili hayo masoko yapo. Lakini wawakilishi wetu wa Tanzania wapo katika hayo maeneo na wanafanya kazi hiyo kila siku make sure kwamba Tanzania inanufaika na masoko ya kimataifa katika maeneo yote ya duniani.
Pengine tuwakumbushe Watanzania jambo, tuwakumbushe yule mzalishaji wa chini kabisa ananufaika vipi pale ambapo bidhaa yake inaenda katika taifa la nje, lakini serikali pia pato la taifa linaongezeka kwa kiasi gani pale ambapo bidhaa zetu tunaziuza katika mataifa mengine?
Jambo zuri sana, kwa sababu kama tunavyosema, kazi kubwa ya biashara na shughuli yote nyingine ni manufaa. Na manufaa yako katika nafasi mbili kama wale wachumi wanavyosema, kwenye manufaa kwenye nchi ambazo tunazungumzia katika macro level na kwenye micro kwa maana ya watumiaji, wazalishaji wadogo. Sasa unapouza kuna vitu ambavyo wewe unapata mapato ambayo yanatokana na uzo wako, kwa hiyo utapata faida ile soko. Kwa hiyo moja kwa moja wewe kama mzalishaji wa chini kabisa utapata faida kwa biashara yako uliyoifanya. Lakini kama nchi itapata fedha za kigeni, ambazo fedha za kigeni ndio zinafanya shughuli nyingi sana. Leo sisi tunajua kwamba tunaagiza mafuta nje ya nchi. Lazima tuuze mazao ili zile hela za kigeni sasa tununue mafuta tulete nyumbani na mambo mengine. Lakini vile vile kabla ya kwenda kuuza kuna kodi hapa katikati, ambayo hiyo kodi inaisaidia tena nchi kutengeneza barabara, kutengeneza vitu vingine ambayo pia mkulima na mtu mwingine atapita humo ndani. Kwa hiyo uwekezaji unafanyika kwenye miundombinu, kwenye vitu vingine, ni kutokana na zile kodi zinazokusanywa kama nchi, lakini inatokana pia na faida ambayo yule mkulima au mzalishaji amewekeza. Lakini tunajua kwamba pia kuna serikali za mitaa na serikali za mikoa ambazo na zenyewe zinapata tozo za aina fulani ambazo zinaweza sasa kutoa huduma. Kwa hiyo huyu anapata faida, lakini mwisho wa siku na yeye pia anapata faida kwa upande wa pili, kwa sababu huduma ya afya ataihitaji, huduma ya barabara atahitaji, huduma ya ulinzi atahitaji na huduma nyingine. Kwa hiyo ukiuza parachichi, sehemu ya hela yako utapata wewe kama individual, sehemu ya hela yako itapatikana kama tozo, halmashauri itaweza kufanya shughuli zake Serikali kuu itapata, itajenga miundombinu mikubwa pamoja na mambo mengine, na mwisho wa siku tutapata bidhaa nyingine ambazo sisi hatuzalishi.
Kabisa.
Tunazungumza kwa hiyo unaona huo mtiririko wa kifaida ambao upo na ni mpana sana, na ni zoezi ambalo inatakiwa watu wengi walifahamu hiyo faida inavyokwenda kiasi hicho. Lakini kubwa ajira.
Okay.
Kubwa sana ajira, kwamba watu wetu hawatokaa bure. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunazalisha zaidi ndivyo ajira inavyozalishana na mambo mengine yanavyokwenda, na hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo mashamba yanafanya kazi, mashine zinafanya kazi na watu wanafanya kazi, kwa maana ya ajira na mambo mengine.
Bila shaka ndugu yangu Goodluck, naona faida hizo. Sasa parachichi za kwetu kule Kilimanjaro zianze kwenda.
Inabidi tuanze mchakato na Unajua kuna kuwa na bidhaa alafu kuna kujua ule mchakato wa kusafirisha, unasema logistic. Yani kuna bidhaa umeshazalisha, hasa logistic sasa zile za kuipeleka kwenye masoko. Nafikiri na pia tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wazalishaji wa Tanzania kwa lugha rahisi waweze kufahamu jinsi gani wanaweza kuendea mchakato. Lakini kabla hapo tumalizie jambo lingine muhimu hapa kwenye takwimu hizi, fursa na changamoto. Kuna mazao ya Tanzania, fursa na changamoto ambazo zipo katika kuinua mazao ya Tanzania kimataifa, na huu ni uchambuzi rahisi wa hali halisi na mkakati. Sasa hali halisi, uongezaji wa thamani, mazao mengi yanasafirishwa yakiwa ghafi, moja kati ya changamoto tulizonazo. Kwa hiyo inasababisha kukosa mapato ya usindikaji. Kama kwa mfano kama korosho wanasema almost 90% ya korosho inauzwa ikiwa ghafi. Sasa kuna namna ambavyo tungeweza tukachakata, tukafanya usindikaji, tukaongeza thamani, tukapata hela nyingi zaidi ya tunazopata. Lakini pia kuna kapeti hizi za sisal, kuna I mean, tungeongeza thamani tungeweza tukatengeneza kwa mfano cashew snacks na vitu kama hivyo. Lakini kwa mfano kwenye mkonge na yenyewe tungeongeza thamani, tungeweza kutengeneza vitu vingi kama hiyo kapeti na vitu kama hivyo. Kuna pilipili kwa mfano, nanasi na bidhaa nyingine nyingi ambazo zingeweza zikaongezewa thamani na kutengeneza mazao mengine ama products nyingine zinazotokana na mazao hayo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa tulizo nazo. Lakini pia kuna udhibiti wa bei. Tanzania ina ushawishi ambao bado haujawa mkubwa kwenye kupanga bei za kimataifa. Kama unavyofahamu kwamba masoko ya kimataifa yanakuwa yanashikiliwa na zile nchi zenye nguvu ambazo tayari zimeshakuwa na ushawishi na mambo kama vile mataifa kama vile Marekani. Kwa hiyo yanakuwa na ushawishi mkubwa kwenye kuamua bei kwenye soko la dunia. Kwa jinsi ambavyo Tanzania inakwenda inavyozidi kukua, pengine na yenyewe wakati fulani itakuja kuwa na ushawishi kwenye soko la dunia. Ushauri wa shirika la afya la masuala ya chakula na kilimo. Sasa hapa tunakwenda kwenye mkakati. Sasa kwenye mkakati tunaambiwa chagua zao moja kubwa la utambulisho kwa soko la kimataifa. Yaani unauza mazao mengine, lakini kuna zao ambalo likitajwa tunajua kwamba hii ni Tanzania. Kwa mfano eneo fulani kama sehemu kama Japan, ukitaja kahawa ya Arabica, wale wa Japan wanajua hii ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo ukijibrand kwa namna hiyo, ni ushauri ambao upo kitaalamu umetolewa na shirika la kilimo na chakula la FAO likieleza hivyo. Lakini pia viwango vya ubora, kuzingatia ubora ni moja kati ya vitu ambavyo vinapendekezwa. Kwa mfano masoko makubwa tumezungumza hapa yanahitaji bidhaa zenye ubora wa juu na usalama. Sio tu ubora na usalama, kwamba anakuwa na uhakika kwamba ile bidhaa ambayo ameipata akiitumia haiwezi kumletea madhara, lakini inakuwa na quality ambayo inatakiwa. Lakini pia kuna maeneo ambayo yanahitaji uthibitisho wa ubora. Kwa mfano ukienda kwenye masoko kama masoko ya Ulaya na Asia, yanahitaji kuna mamlaka lazima zithibitishe bidhaa hiyo kwamba bana, je, hii imekaguliwa na ikaonekana kwamba ni bora kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo kama unafuga, unataka kupeleka nyama Ulaya, kuna mchakato lazima upitie, ile nyama ikaguliwe na mamlaka zithibitishe kwamba hii nyama ni bora kwa ajili ya watu ndugu zetu wazungu kule kuweza kuzitumia.
Ithibitishe
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vikifanyika vizuri vitatusaidia kuongeza wigo wa biashara katika mataifa haya ya nje.
kabisa.
Na katika hii mikakati ambayo inashauriwa ni kwa kiasi gani mamlaka kwa mfano na nyie Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje mnavyoratibu mnafanya kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinazingatia huu mkakati ambao umependekezwa hapa?
Ya, sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje, na utaona kwanza tuna mashirikiano. Kama utaona vizuri mara nyingi sana hata sasa hivi kuna kitu kinaitwa hati za mashirikiano huwa zinasainiwa na zinaeleza jinsi gani ya kushirikiana. Na moja ya mikakati ya kushirikiana ni kujengeana uwezo. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kupata taarifa za hayo masoko kwa kujua mambo gani yanatakikana. Na sisi tukaweza kurudisha taarifa foreign, sasa wakazirudisha kwenye sekta ili waweze kuwa katika mazingatio. Lakini kingine ni ushiriki wa zile wanasema maonyesho ya kimataifa ambaye ndio unakwenda kuonesha bidhaa zako dunia iweze kupata ufahamu. Hicho ni kitu kikubwa sana na tunakiomba sana watu wengi wakiwa. Kwa mfano sisi hapa Tanzania tunayo Maonyesho yetu ya Sabasaba yale. Mashughulisho makampuni mengi yanakuja kutazama na yanaonesha uhitaji. Kwa hiyo wanakwenda kwa taarifa. Kwa hiyo kuna exchange sharing ya information sharing na hizo taasisi za nje na mambo mengine, na sisi tunakwenda kushiriki katika maeneo yale na zile hati za makubaliano na masuala mengine ambayo yapo. Lakini kuna taasisi ambazo pia zinatoa taarifa hizo. Ukisoma vizuri sasa hivi maeneo mengi sana ya baadhi ya taarifa zipo katika mitandao ya kijamii. Matumizi ya mifumo ya kidigitali inaeleza pia yale requirements mbalimbali ambazo zipo. Sasa kazi kubwa ni uelewa wa watu wetu na sisi wenyewe. Maana yake hiyo ndio kazi ya kufahamu kwamba bana, ile parachichi linatakiwa liwe katika kiwango hichi. Kama ulivyosema kwenye ubora, ubora unaweza ukawa sio kule mwisho, ni toka yule mnyama anapozaliwa, analishwa nini, anakuzwa vipi, ana magonjwa gani yaliyopo ndani, ili uje kuipata ile nyama. Kwa hiyo nyama ile kule ni mbali sana, yani huku mwanzo ndio kwenye shughuli ambapo inakuwa. Ukienda hiyo katika mazao yamepandwa vipi, yamewekwa aina gani ya mbolea, yana kila gani. Kwa hiyo wenzetu Wizara ya Kilimo wana hiyo kazi, lakini wenzetu Wizara ya Mifugo na Uvuvi wana hiyo kazi, na taasisi nyingine za kibinafsi na nyingine zinafanya hiyo kazi. Lakini foreign ni karibu kutafuta sasa hizo taarifa za katika hayo masoko na kuzileta nyumbani ili tuweze kuona. Na utaona kwa mujibu wote, hata ukifuatilia sasa hivi katika ziara za viongozi wakuu, kuna hati za makubaliano zinaingia, kuna mikataba tunaingia. Hayo yote ni katika njia za kumake sure kwamba tunapata yale masoko na kufaidika nayo. Na kuna kitu kimoja umekigusia ambacho ni kizuri sana. Tunapouza zile raw product, raw materials, si ndio? Zile raw crops zimekwenda kule zikiwa raw.
Yeah.
Tuna kitu tunakiacha pale. Unajua ukichakata kwa mfano parachichi, kuna vitu vingi unavipata mule ndani.
Ni kweli.
Utapata mafuta, utapata mbegu, utapata gamba. Sasa likienda kule, maana yake hii faida nyingine yote hii bado mnaipeleka. Unaona?
Kwa tena inakuwa kwa bei ndogo.
Exactly, kwa sababu inakuwa kama nesi. Lakini wenzetu wakija wakaitumia sasa watazalisha vitu vingine. Watazalisha mbolea, watazalisha kitu hichi, watazalisha kitu hivi. Kwa hiyo faida hiyo ya pili hiyo hatuipati pia. Kwa hiyo unaona ambaye ni nzuri. Sasa ile mchakato ile chain yake ile ukitazama vizuri inaweza ikawa na faida kubwa zaidi kwenye ile product inayobaki baada ya kutoa ile primary product.
Kwa hiyo tunaweza tukauza kwenye zao moja tukapata bidhaa zaidi ya moja.
Yes.
Tukirejea hapo kwenye parachichi tutapata mafuta, tutapata parachichi lenyewe, tutapata dawa pia, au unga wa ile mbegu ya parachichi na kuuza katika
Yeah. Mpaka nishati ya umeme inatokea, yale magamba yake unaweza kuzalisha mpaka nishati. Kuna sehemu wanatumia kwa kuzalisha nishati. Kwa hiyo vitu kama hivyo hivyo. Kwa hiyo ukienda yes, yani kuna byproducts nyingi ambazo zipo ambazo sasa ni nyingi zaidi na zina faida kubwa na zinatengeneza mafuta ya kupaka, lotion hizo zote unatengeneza, mafuta ya chakula nyumbani.
Na tusiishie tu kula parachichi. Wengine wanapata mafuta ya kupaka.
Yani ni vitu, ni vitu, ni vitu. Kwa hiyo products karibu zote zina vitu hivyo. Na teknolojia inavyozidi kukua na utaalamu unavyozidi kukua utafaidika. Hata juzi ulikuwa unasikia kwenye mjadala kule bungeni, zao la parachichi lina product ngapi ndani yake? Kwa hiyo ukimchukua ng'ombe ana product ngapi ndani yake? Kwa hiyo ni zaidi ya kile ambacho mnakipata katika sura ya awali kama tutafanya vizuri. Lakini lazima tujizatiti vizuri sana sana, sababu ni masoko ya ushindani.
Sasa sasa hebu tusaidie, kuna jambo moja ambalo utusaidie kwa lugha rahisi.
Yes, masoko ya ushindani.
Wakulima na wazalishaji wa bidhaa mbalimbali nchini waweze kujua jinsi gani ya kufikisha mazao yao kwenye hayo masoko, kujua zile logistics. Kwa mfano tuna zao kama parachichi. Parachichi ni perishable, yani ikikaa muda mfupi inakuwa imeharibika, na changamoto walionayo watu wanaozalisha, wanaolima parachichi, parachichi nyingi zinaharibika zikiwa bado hazijafika sokoni. Sasa kwa mwananchi anayekusikiliza sasa hivi ni michakato gani apitie ambayo ni ya kilogistic? Logistics sijui tunasemaje kwa Kiswahili? Sijui ni ndio ugavi, sijajua, lakini ile mchakato wa kusafirisha mpaka kufika kwenye soko, ili anavyolitoa shambani ama anavyolitoa baada ya kuzalisha, vivyo hivyo linakuwa limemfikia yule mlaji kwa wakati na kwa namna ambayo inatakiwa kwa mujibu wa viwango vile ambavyo tumevieleza pale.
Nashukuru. Unajua, bahati nzuri sana kazi ya serikali ni kutengeneza mamlaka ambazo zenyewe sasa zina wajibu wa kutoa taarifa zote nzuri. Kuna kitu kimoja sijui mtatusaidiaje, ni kuto kuzitumia ipasavyo mamlaka mbalimbali zilizopo kwa ajili ya upataji wa taarifa. Ukienda kwenye Wizara ya Kilimo kwa mfano, wana hizi bodi mbalimbali za mazao. Kuna taasisi mbalimbali zinazotoa huduma kwa wananchi jinsi ya kujua kila kitu, kwa sababu hauwezi kupata kwenye eneo moja ukapata taratibu zote.
Lakini taasisi mbalimbali zimeundwa ambazo zinatoa ufahamu wa yale mambo. Sasa labda kama nilivyosema, labda sisi tunakuwa tunajichelea kwenda kupata hizo taarifa na kuzihangaikia. Tofauti sana na wenzetu wanahangaika sana kupata taarifa. Sisi tunataka kufanya bila kuwa na taarifa. Unajikuta sana unapata changamoto ambayo unakwenda nayo. Na bila kuwa na taarifa, ndugu yangu, soko la kimataifa ni gumu kidogo. Yes, utapata shida tu.
Lakini wengine wanahofia michakato ile bureaucracy, yani mpaka mtu aanze kuwasiliana na mamlaka hii, mpe kibali, aende kule, parachichi inakuwa tayari zishaharibika.
My dear, yani wewe sasa hivi una kila kitu hapo. Yani una data kwenda. Hii mifumo ya kidigitali tusijielekeze kwenye kutizama vile vitu vyetu vya furaha furaha, tutafute taarifa. Yani kuna vitu vingi serikali imeanzisha viko kwenye mifumo hii ya kidigitali. Yani ukikaa hapo dakika 5 mimi na wewe tukaingia kwenye, utapata kila kitu kizuri ambacho kipo kitakupunguzia hata uombaji wa vibali. Una haja
Lakini mifumo yenyewe ina respond kwa wakati, maana kuna wengine anaingia mtandaoni, mtandao unasumbua.
ndio maana natembelekeza na wewe mwenyewe tukae pale ujaribu uone utakavyoona. Na sisi tunaomba sana.
Au hao wakulima pengine wanapewa elimu kwa kutumia hiyo mifumo au utaturudisha kule kwenye hizo mamlaka ambazo zinahusika moja kwa moja?
Hapana, yani ukiisikiliza serikali, na kwa mfano tu ukikaa leo ukasikiliza Wizara ya Kilimo ina present ile hotuba yake. Hivi ni watu wangapi tunakaa kuisikiliza ile hotuba?
Okay.
Tusikize aliyoelezwa mule ndani ya ile hotuba. Anaposoma waziri wa fedha anaeleza nini masuala ya kodi na vitu vingine. Tunakuwa na wakati kweli kwamba leo waziri wa fedha anatoa taarifa tukaisikilize. Sije? Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa tukiacha huko, Mungu yangu, mmoja mmoja hatuwezi kufika. Ni lazima tujizatiti. Ninachelea kulisema hili mbele, lakini nakwambia ukweli. Sisi tunapigiwa simu na mtu yuko nje ya nchi anauliza taarifa za nyumbani. Lakini ni vigumu wakati mwingine, sisemi sana, ni vigumu wakati mwingine kumpata Mtanzania anayekupigia simu kukuuliza taarifa ya jambo lake la ndani. Sasa tusipojiwekeza kwenye hicho, na niseme ule ukweli, ni wajibu wetu sote, na labda sijui kama nitakuwa niko sawa sawa. Unapomwandaa mtoto asubuhi aende shuleni, ni mambo gani unamuhusia? Tazame mitandao ya kijamii au afanye nini? Unamwambia hebu tazama hii kwa maana ya kilimo, kuna magazeti yanakuja, si ndio? Ukisoma mkule nyuma kuna taarifa nyingine nyingi sana. Ukisoma mikakati ya serikali iko mingi sana. Tujibadilishe tabia zetu kama itawezekana, na sisi sote na nyinyi vyombo vya habari ndio mna nguvu kweli. Hebu mtusaidie kwamba hebu waleteni watu kama ni kweli waseme changamoto iko wapi, kwa sababu serikali inafanya zaidi kujaribu kutoa taarifa, kutoa maelezo, lakini kuna hali fulani ya kurudi kidogo nyuma sisi wenyewe kwamba sijaitumia na serikali inipe taarifa. Kwa kweli tunajitahidi na serikali inajitahidi. Naomba nyinyi wenzetu wanahabari yaani muongeze hiyo hali, muoneshe wakati mwingine hata tukija hapa mkamuita mtu mmoja, bwana, hebu tunataka huu mtandao wako unafanyaje kazi? Aka display hapa, ukaona ule ugumu. Sio mgumu kabisa, nakwambia. Yaani sasa hivi hapo ukichukua simu ina almost 70% ya taarifa unazozihitaji.
Sasa pamoja na haya mazao ambayo tumeyagusia hapa, tumegusia zaidi kile ambacho kinatoka shambani, lakini tunafahamu tuna bidhaa na huduma mbalimbali ambazo Tanzania tunazizalisha na kuziuza katika mataifa mengine. Katika uwanda huo ni bidhaa gani hasa, huduma zipi ambazo pia tunaweza tukaziangazia kama fursa katika masoko ya kimataifa?
Huduma zipo nyingi ambazo tungeweza pia tunaendelea kama nchi kuwekeza huko ili tuweze kupata mafanikio mengine ambayo ni ya ziada. Kwa mfano unasikia sasa hivi kuna uwekezaji katika huduma za kiafya, si ndio? Wizara yetu ya afya inafanya kazi kubwa sana ku make sure kwamba tunauza huduma zetu za kiafya katika mataifa mengine. Nafikiri umewahi kusikia katika nchi za Komoro na nyinginezo ambazo huduma zetu za afya zimekwenda kutolewa kule. Lakini vile vile kuna huduma nyingine ambazo zinatokana, hapa tunazungumzia huduma na hatujazungumzia bidhaa, na hapa tumezungumzia mazao, yani ni element ndogo sana kina maana soko la nje.
Okay.
Ukizingatia kwamba ni zaidi ya bidhaa, zaidi ya mazao. Kuna bidhaa na huduma. Kwa hiyo tunaenda kwenye kipande cha huduma.
Sawa.
Lakini hata ukizungumzia huduma ambazo zina uhusiano na sekta ya nje, yani kwa mfano leo unaposema bandari, si ndio? Tumewekeza kwenye barabara.
Ile kazi inayofanywa na bandari maana yake inafanya upelekaji wa bidhaa nje. Kwa hiyo ndio huduma yetu. Kwa hiyo sisi tunamuuzia jirani yetu huduma ya bandari yetu ili yeye asafirishe mzigo wake. Maana yake sisi tunapata mapato. Kwa hiyo bandari yetu ikifanya vizuri, maana yake sekta ya nje, kwa maana huduma hizo tunapata mapato yale, kwa sababu tunasafirisha mzigo wa mtu mwingine kupitia kwetu. Kwa hiyo tukifanya vizuri, na kuna watu duniani wamespecialize kwenye hilo tu, kwamba huduma zao za kibandari zinasababisha dunia nzima kufanya vizuri. Lakini vile vile kuna hub kwamba watu wote wategemee hapa. Yaani hiyo ndio msingi wetu. Kwa mfano leo tunasema soko letu la ikitokea huku kusini mwa nchi yetu wakategemea Tanzania kwa kiwango chake, ndio huduma ambayo tunaiuza. Kwa hiyo kwenye bandari utauza, kwenye mabenki yatafanya kazi, na unajua sasa hivi kuna baadhi ya benki zetu zimeenda kuwekeza nje ya nchi. Kwa hiyo huduma zetu za kibenki zipo kwenye mataifa mengine. Nafikiri
Unachozungumzia mkurugenzi ni kwamba hata Azam Media kuonekana katika mataifa mengine barani Afrika ni tunauza huduma nje ya nchi.
kabisa kabisa hampati mapato, mnapata tena, ingewezekana. Kwani leo mnafanyaje hizo huduma? Taasisi za kimataifa kama nyinyi si wanauza? Na wakati mwingine mnalipia nyinyi, yani mnawalipa wao ili nyinyi mpate kile. Sasa ingetokea nyinyi ndio mnalipwa ili wapate habari zile, maana yake sasa tuhangaike kufata hapo kwamba tuwekeze in a way kwamba mwingine sasa anunue habari kutoka kwetu.
Na wao wanalipia ili kuona chaneli zetu pia.
Exactly. Kwa hiyo sasa tufanye vizuri zaidi kwamba 70% ya matangazo yote ya kwao yatoke kwenye vyanzo vyetu, utaona. Lakini coverage leo wewe duniani huko, nafikiri samahani, sijui kama mmeenda kiasi gani mbali, lakini unaweza ukaenda mpaka huko, na balozi zetu zipo kukuwezesha wewe kwenda huko. Ukitazama tu biashara yako kama inakwenda vizuri, balozi zipo kwa ajili ya kufacilitate hiyo habari ya kwenda kuwekeza nje. Na kwa kweli tunapenda mkawekeze kwenye huduma mbalimbali ambazo zipo, na tungependa Azam muanze ili angalau mfungue milango kwa wengine kuja kufanya vitu kama hivi.
Tumeanza, tunaonekana katika zaidi ya mataifa matano hapa barani Afrika,
Kwa hiyo angalau kwa 1%. Ndio?
Sasa kwenye kuonekana Barkis, unajua ukijaribu kutazama katika wigo mpana, tunaonekana Afrika nzima, dunia, kwa sababu sasa hivi pia kuna vitu vimepunguza hizo barriers.
Yeah. Okay.
Ukiwa na app kwa mfano, unaweza ukatupata
Yeah.
dunia nzima.
dunia nzima. Lakini pia kuna Azam Web na platform nyingine mbalimbali ambazo ukiwa popote tunapatikana.
Yeah. Na katika hizo huduma tunazozungumzia, tukiondoa ya utangazaji, kuna huduma za kiushauri. Unajua sehemu kubwa tunatakiwa sisi tuwe na wataalamu wazuri zaidi wa kwenda kushauri katika mataifa mbalimbali, wanalipwa wale. Sasa hii pale ni fursa bado kwamba Watanzania muwe wazuri zaidi ili uitishwe kwenda kufanya jambo fulani somewhere, ili wewe pia hiyo ni huduma ya kiushauri.
Yeah.
Sisi tunalipa hela nyingi sana kwa ajili ya huduma za kiushauri. Tungependa sasa watu wetu waende kutoa huduma za kiushauri katika halo. Lakini kuna product mpya sasa hivi imeingia nyumbani, bidhaa ya Kiswahili. Unaona? Bidhaa ya Kiswahili na yenyewe ni huduma nyingine ambayo huduma ya ukalimani, si ndio? Kuna walimu, kuna tafsiri, kuna uuzaji wa vitabu. Zote hizo ni fursa mbalimbali ambazo zipo. Sasa tutaweza kulisema baadaye nje ya nani, jinsi gani ya kuziweka vizuri. Unaona? Jinsi gani ya kuwa mshindani.
Kuziboresha.
Exactly. Kujua ni hatua moja. Unawezaje kuwa mshindani? Unaona? Kwa hiyo kuna mbinu ambazo za kuwa washindani. Kwa hiyo tuwafahamishe Watanzania wetu na sisi wenyewe jinsi ya kuwa washindani. Kwa sababu hizo havitokuja tu kwa taratibu kwamba wewe unajua utapewa. Hapana. Jinsi gani ya kushindana, mbinu na vitu vingine. Hata uandishi kwamba unaandikaje proposal yako kwenda huko ambapo mwingine ataiona inafaa.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zetu nyinyi mna kazi kubwa ya kutusaidia sana kuelimisha na kutufikisha katika maeneo mbalimbali. Tulitamani mjue kazi kubwa inayofanywa na foreign, lakini pia tusaidiane na watu wa foreign kuweza kuchukua yale yaliyopo nje kuyaleta ndani.
Na kazi yenyewe ndio hii tunaifanya hapa. Na tumeifanya vizuri, au sio?
Tunashukuru sana, tunashukuru yeah, kabisa kabisa.
Shukrani sana. Asante sana kwa kuwa nasi, kwa kuja kuzungumza nasi na kufanya tathmini hasa kuhusu bidhaa za Tanzania kwenye masoko ya kimataifa. Na huyu ni Haji Janabi ambaye ni mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.